Winnie Odinga, Women Rep Nairobi. Guys, I like Winnie Odinga, the behavior she had when her dad died and everything, but there's something about Winnie Odinga and Ida Odinga that I don't like. There's something they did to Fidel's wife that most of you don't know. Winnie Odinga and Ida Odinga walinyanyasa mjane, wakampeleka kotini, wakataka kumnyang'anya. In fact, walimnyang'anya urithi ya bwanake. Go and check there. I will never forget that. Sawa? It is very wrong. If we are talking about leadership, lazima tuongelelee maukweli. Sawa sawa? Walipambana sana na bibi ya Fidel. Mpaka hata sahi Raila Odinga Jr. is the one that is managing the estate ya nani? Ya Fidel. Very wrong. Imagine wameweka huyu bibi ya Fidel hawezi akatumia pesa yenye Fidel alimwachia ati unless ni kwa mahitaji ya mtoto. That's evil. When something is wrong, let us call it out for what it is. Huwezi sema tunanyanyasa mjane. Sasa ona, Ida, ulinyanyasa mjane. Wewe pia sasa wewe ni mjane. I'm sure you will now know what it means to be mjane. It was wrong. It was uncalled for. Imagine kina Ida na kina Winnie, watu ambao wenye wako na a lot of wealth, people who have amassed a lot of wealth, people who are having a lot of investments, wanaamua kwenda kung'ang'ania pesa na urithi ya mjane, mwanamke ambaye ako na mtoto, ati unaenda pale kufanya nini? Kumnyang'anya mpaka manyumba, sijui maploti, sijui pesa zilibaki kwa account. It's very wrong bwana. Endeni msome hiyo kesi, iko huko kwa Google. Unajua? It's very wrong. Let us call what is wrong wrong. Nimeona watu wengine wakijaribu kufront Ida Odinga wakisema, "Oh, Ida ingia kwa politics." A lot of the women wenye ni machizi wenye tuko nao Homa Bay waliletwa na Ida Odinga. A lot of the women wenye wako kwa ODM wenye ni machizi, madwanzi, wenye wajui kuandika na kusoma waliletwa na Ida Odinga. Nimesema mwenye anataka aende anipige. And I told you my content will make you uncomfortable after the funeral because tumemaliza matanga, wacha tuongee ukweli. Kwani ni kesho? Eh? So in terms of leadership, Adagi. Adagi, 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 adagi. You cannot say you're pro women while you are oppressing a widow. Hapo naye tuseme tu kweli. No way. There's no way. And these are facts that are there. They even made her go through a DNA test. Eti walileta girlfriend ya Fidel mwenye ako na mapacha. Guys, mnajua hiyo story? Mlijua Fidel alikuwa na girlfriend mwenye ako na mapacha? Wakasema why hao watoto waende through DNA testing ili hao watoto wachukue urithi ya Fidel. Unajua? So you guys mnafaa kujua vitu zingine hapo na mastori za Kisumu, ngoja tutazidi kuambia polepole hapa because there are some truths that